Mungu wa mapenzi, kila tukiamka
Tunakuabudu
Baba, Mwana, Roho,
Mungu wa mapenzi, ewe Utatu,
Baba, Mwana, Roho,
wakuaminio wanakutolea shukrani zao, wakusujudia malaika nao, wewe u mwanzo nawe
Mwana, Roho, sisi tu gizani,
utukufu wako hauoni kosa. Mtakatifu nawe u mapenzi upeke yako
mwezi.
Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, ulivyoviumba vyote vya kusifu.
Baba, Mwana, Roho,
Mungu wa mapenzi, ewe Utatu,
tunakusifu.
Bwana akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Nawaambieni, ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema, wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa Mungu na nimekosea. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hivyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Baba
Uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha.
Na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe uhuru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha. Utukufu Mwana wa Mungu aliye juu, amezaliwa kwa ajili yetu kupitia kwa tumbo la Mariamu. Mfalme wa amani asiye na makao duniani, ameteswa na kulazwa kaburini mwa Yusufu. Bwana mtawala wa uzima na mauti, avunja minyororo ya uovu na maangamizi. Twende katika wimbo wa ushindi, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele zake kwa shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu. Yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikia sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo nilivyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Tukae kwa ajili ya Zaburi.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi ya siku ya leo. Zaburi yetu ya leo inapatikana katika kifungu cha 119. Zaburi ya 119 tukianzia mstari ule wa 73 hadi ule wa 88, na tutasoma kwa kujibizana. Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako.
Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako.
Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, e Bwana, na kwa uaminifu umenitesa.
Nakuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako.
Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu.
Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uongo. Mimi nitayatafakari mausia yako.
Wakuchao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako.
Moyo wangu uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika.
Nafsi yangu imefifia kwa kukutamani, kwa kuutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako.
Macho yangu yamefifia kwa kutazamia ahadi yako, nisemapo, lini utakaponifariji?
Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako.
Siku za utumishi wako ni ngapi? Lini utakapowahukumu wale wanaokufuatia?
Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako.
Maagizo yako yote ni amini, wanifuatia bure unisaidie.
Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako.
Unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tupate somo la kwanza.
Somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Yona, mlango ni wa kwanza hadi mwisho. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza hadi mwisho. Ndipo Yona akamwomba Mungu Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yote yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za mlimani, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, Ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalikumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema, na yule samaki naye akamtapika Yona pwani. Hili ndilo neno la Bwana. Somo letu la pili.
Somo letu la pili linapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango ni ule wa kwanza, kuanzia kifungu kile cha kwanza hadi mwisho. Ufunuo wa Yesu aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyekuweko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendezaye na kutuosha dhambi zetu Katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Mungu aliyekuweko na aliyeko na aliyekuweko na atakaye kuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa na mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali kinywani mwake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona na yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Hili ndilo neno la Bwana.